Guys, this is a sad news from Senior Dave Studio. Hatukuamini kwa sababu kuna huyu Afande Ibrahim alipewa file. Hiyo file ilikuwa na kesi zote na alipewa na Charles. Huyu afande tangu apewe hiyo nini file na Charles alipotea, hatujai muona. Tumekuwa tukijiuliza alienda wapi, kumbe alikuwa msaliti. Tunashangaa kule alienda, amepotea kwa muda mrefu. Charles hajai ongelea story yake. Hakuna mtu ambaye kuja kusema ati tunatafuta Ibrahim. Bad news, mlisikia Elvis alisema ule afande alikuwa anafuatilia hiyo kesi akaweza kuuawa na those goons. Waliweza kumuua. Sasa hata kitu inanishangaza hapa, hatujaisikia anything to do with mazishi yake. Hatujaisikia mtu yote akimtafuta, serikali yenyewe haijamtafuta. Kumaanisha kuna watu waliungana na serikali au goons waliungana na serikali. Kuna tu mtu mmoja ama wawili watatu kwa serikali ndio waliorganize kifo chake. That's why hakuna mtu anakuja kumtafuta. Na walikula hongo ya pesa mzuri. Yaani colleague anapotea lakini hakuna askari anajali. Hakuna mtu anashughulika ati alienda wapi. Na kama ni ukweli alikufa, let his soul rest in peace, cause hatujui, sisi hatujui kama ni ukweli aliuawa ama anateswa. Na kama ni ukweli aliuawa, Mungu ailaze roho yake pema peponi. Juu huyu alikuwa naye amejipanga anataka asaidie. Lakini kama goons waliondoka naye ni hivyo. Na kama aliuawa, wale walimuua, Mungu wako. Sasa sasa hii tunajaribu kujiuliza, na huyu mwingine Jared ako wapi? Jared alichukuliwa na magaidi mpaka wale hatujui kule aliko, hatujui hali yake. Juu walisema wanaenda kutoa kidney na wakamng'oa shingo. Sasa hatujui ako wapi. Guys, pray for those people. Then kuna huyu afande Fred, DCI Fred. Maisha yake iko at risk guys. Kama kumbuka Ibrahim mwenyewe alikuwa mkubwa wa Freddy, lakini saizi ako missing na mnasikia aliuawa. Do you think Fred ako safe? Fred, vitu zingine ndio maana unaona hata Fred anaondokea hii story. Juu anajaribu kuangalia mambo yenye inaendelea si mzuri. Guys, pray for Freddy na muombe Jared mahali popote alipo. Mmesikia Ibrahim alikufa. Wacha tuone kama ni ukweli alikufa, acha ikuwe hivyo. Na kama hajakufa, mahali popote alipo Mungu amlinde. Juu hii kesi nayo inataka maombi, inataka pesa, inataka backup na inataka support. Senior Dave mmoja mwenyewe hata haiweza. Juu kama ni ukweli alikufa, kama ingekuwa maneno ya Dave kutafuta babake na mambo ingine mingi goons, Dave angefuatilia huyo afisa ajue ako wapi. Lakini sasa saa hii hata mwenyewe amechanganyikiwa, ajui atafute nani, ajui afuate nani. Guys, mi hata sometimes I lack words. Mungu tu alinde, alinde tu team Senior Dave. Guys, mi sina neno lingine la kusema. Let his soul rest in peace. Kama ni ukweli alikufa, na kama hakukufa, Mungu amlinde tu guys. Juu si kuzuri. Thank you for watching.